Tanuru iko pale, wanaona tanuru. Sikiliza, wakati wanaiona tanuru walikuwa na uwezo wa kusema hebu tuachie tukasujudu ile sanamu. Wanaiona tanuru, lakini ndani ya mioyo yao wanazidi kuimba hosana mwana wa Daudi. Tunajua Mungu wetu atatuokoa katika tanuru ya moto. Walipoikaribia ile tanuru, maandiko yananiambia maaskari wale wakawarusha kina Shadraka na Meshaki na Abednego. Maaskari waliokuwa nje ya tanuru waliowarusha, mwali wa moto ukawakuta waliko, wakateketea. Je, wale waliodumbukia ndani singekuwa zaidi? Lakini sikiliza, kwa sababu wana jina lipitalo majina yote, na Mungu ndiye moto ule wao, akawatangulia. Ule moto ukageuka kuwa maji juu ya miili yao, ukageuka kuwa maji juu ya miili yao. Wanazunguka kwenye moto, wanazunguka kwenye tanuru ya moto, moto haikuwafanya dhara yoyote. Mfalme anakaribia ile tanuru, anakuta Danieli na wenzake, anashangaa wamedumbukizwa ni watatu, wanaonekana ni wanne. Mungu amewatangulia kwenye moto. Usimwache Yesu kwa ajili ya jambo lolote. Simamia imani mama. Kijana uliyeamua kumpa Yesu maisha yako, ninakuhakikishia wewe umechukua hatua ya busara katika vitu vya muhimu katika maisha yako ambavyo umeamua. Mojawapo wa jambo la muhimu ni kuamua kumpa Yesu maisha yako. Nataka nikuhakikishie wewe, endelea kumtazama Yesu, endelea kusonga mbele. Wewe ni wa thamani na ni mtawala duniani na mbinguni. Amen. Endelea msomaji.
Ajitwike.
Jambo la kwanza aliyowaambia Yesu, aliwaambia mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe. Jambo la pili anasema ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Amen. Maana yake uwe mvumilivu, usimwache Yesu kwa jambo lolote. Hata ukipita wakati ikitokea dhoruba, wewe vumilia, mtazame Yesu kisha umfuate. 24.
24. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza.
Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza. Nini maana kutaka kuiponya? Inafika mara mtu anajipigania kwamba aishi miaka mingi, anakwenda kwa waganga, anatafuta mahirizi, anayetaka kujiponya ataiangamiza nafsi yake. Pointi ya Yesu ni kwamba usijipiganie, kama ni kuishi ni Kristo, na maandiko anasema kufa ni faida. Yesu, usijipiganie kwamba utafute mara mahirizi mara machale. Alafu sikiliza, nikuongezee pointi. Unachanwa chanwa kwenye mgongo wako, unajua na kupaka nini mgongoni? Wengine wanachanwa, alafu wanachanwa wanabandikwa damu za watu. Wengine wanajikuta wameshaathirika, kumbe wakati mwingine wakati wanachanwa mgongoni walichanganywa na damu feki zilizoharibikiwa. Wakati mwingine kumbe kuathirika, hata hujui ulipotea shida yako. Wewe unampa mgongo tu. Hebu njoo kijana wewe. Hivi huyu kweli namchanja hivi ninayofanya kwa yana leo, hata namchanja na mimi nachanja na hata tu atajua. Wewe unahisi umekwenda kuponyesha, kumbe umekwenda kupokea magonjwa. Jipange kutegemea imani za kila namna. Mtazame Yesu, acha kujipigania.